Kukujulisha kuwa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa itaandaa utaratibu wa kuhakikisha uwepo wa watumishi, vitabu, vifaa muhimu na fedha za uendeshaji ili shule hii iweze kupokea wanafunzi ifikapo tarehe 15 Januari mwakani 2022. Mheshimiwa Rais Museveni, Serikali ya Tanzania itaendelea na ujenzi wa miundombinu ya shule za msingi za serikali nchini kwa kushirikiana na wananchi pamoja na wadau mbalimbali wa elimu wa ndani na nje ya nchi. Hakika makabidhiano yanayofanyika leo yanatia chachu kwa serikali kuendelea kuhakikisha inatoa elimu bora na kwa usawa kwa watoto wote wa Tanzania. Na hapa niagize Wizara ya Elimu kwa kuenzi mchango wa Rais General Museveni, basi shule hii na historia ya Rais Museveni pamoja na historia ya Mheshimiwa marehemu Dr. Magufuli iwepo katika maktaba hii iliyopo hapa. Ninaagiza hivyo ili watoto wetu watakaosoma hapa wajue chanzo cha shule hii, lakini waelewe historia ya viongozi wetu wawili waliodhamiria na kutimiza ujenzi wa shule hii hapa. Lakini pia kwa ujumla waelewe falsafa za viongozi wetu wanafunzi wetu watakaojifunza hapa waelewe falsafa za viongozi wetu za uzalendo, umajumui na falsafa za Rais Museveni katika kuhakikisha Waafrika wanajitegemea kwenye sekta za kiuchumi, kijamii na kisiasa. Mheshimiwa Rais Museveni, nikuombe ikikupendeza basi shule hii ya Museveni ipate shule dada au shule kaka kule Uganda ili waweze kubadilishana uzoefu na kutembeleana. Mwisho kabisa, lakini si kwa umuhimu, napenda tena kuishukuru serikali ya Uganda kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa msaada huu muhimu. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itaendelea kuimarisha mahusiano na ushirikiano mwema uliopo baina ya nchi zetu mbili. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu Wanachato, nataka nitilie mkazo alilolisema Waziri wa Elimu. Tumeamua watoto wote ambao wameacha shule kwa sababu mbalimbali, utoro, sababu za kisheria kwamba ukipata mimba huruhusiwi kwenda kuendelea na masomo, lakini wale waliodondoka la saba, tunajua kuna wanafunzi wetu wazuri sana, kwa bahati mbaya wakati wa mtihani, mtihani ni mtihani, hawakufanya vizuri, lakini baada ya kukaa nje wamejutia, tunawapa nafasi nyingine kurudi na kufanya mitihani. Lengo la maamuzi haya ni kutoa fursa pana kwa watoto wa Kitanzania kuweza kuendelea na elimu. Yanayozungumzwa na Watanzania ni pamoja tu watoto waliopata mimba kurudi. Kuna wale waliolifurahia, lakini kuna wale ambao hawakulifurahia. Kwa kawaida mtoto wa kike akishakuwa mama, kama amekuwa mama yuko darasa la 6, hatarudi tena. Ni wale wanaopata bahati mbaya wakiwa sekondari, wale wanarudi na wanarudi wanaendelea na masomo yao vizuri, wengine wanafika mpaka chuo kikuu. Kwa hiyo hapa ni suala la kutoa fursa na wenyewe watajipanga. Lakini kwa wale ambao wanahisi hawataweza kurudia tena shule ya msingi, tumewaekea mkondo mwingine unaitwa elimu mbadala, alternative education au jina lolote lile. Watakwenda kwenye mkondo huo, waendelee na masomo yao, tuwafundishe namna ya kujiingiza kwenye miradi ili akitoka hapo aweze kwenda kufanya miradi, kujitunza yeye na mtoto aliyemzaa. Kwa hiyo hili Watanzania lisitupe wasiwasi na kuchukua muda mkubwa kulijadili kwa nini mtoto aliyepata ujauzito arudi tena shule. Si kawaida kurudi. Tuna mifano mizuri, nchi nyingine zimefanya hivyo.
Zanzibar wamefanya hivyo, na kawaida wote wale ambao wamepata bahati mbaya wakiwa primary hawarudi shule, wanakwenda kwenye mkondo mbadala. Kwa hiyo yale mashaka ambayo tulio nayo tuko makini, tutayashughulikia na hayataleta uharibifu wowote ya elimu au mfumo wetu wa elimu kutoka primary hata kule sekondari. Niliona nilisemee vizuri hilo kwa sababu tayari nimeanza kusikia mijadala inaendelea. Kwa hiyo kwa wale wanaolijadili walijadili kwa misingi hiyo. Fursa hii imetoka kwa watoto wote walioacha shule kwa sababu mbalimbali. Wanatakiwa kurudi shule wakijihisi wanaweza kurudi shule. Mheshimiwa Rais Museveni, kwa heshima na taadhima, sasa naomba nikukaribishe uweze kuongea na hadhira hii ambayo ina hamu kubwa sana ya kukusikiliza. Mheshimiwa Rais, karibu sana uongee na Wanachato.
Wote tusimame na tupige makofi mengi sana kwa heshima ya Rais Yoweri Kaguta Museveni. Peperusha bendera. Uganda oye! Oye! Afrika Mashariki oye! Haya, Mheshimiwa Rais, tuketi na waheshimiwa viongozi, tuketi tuwe watulivu sasa.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mawaziri, wabunge, viongozi wengine na wananchi wa Geita na Tanzania. Tulikuja hapa kwa sababu ya shule hii ya msingi ambaye marehemu, kawaida nawaambia kwa Kiswahili muongezee maneno ya huku bara, kwa sababu huko bara tuko na maneno mengi. Marehemu hakuniomba. Ukisema aliniomba unakuwa umekosea. Hakuniagiza. Not kuagiza, kuamrisha. Hakuniamrisha. Kwa lugha za huku tungesema akangambira. Sijui hiyo mnasemaje kwa Kiswahili? Aliniambia, but it's not the same. Kinapunguza. Wakati nilikuja hapa, marehemu alipendekeza